Naanzia mazungumzo yangu kwa wasia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa sisi waja wake waumini kwenye sura ya 8 aya 24 na aya 25. Allah ametuhusia kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Tafsiri ya aya hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wetu anatuambia, enyi waumini. Na Allah akiita waumini anakusudia watu, lakini watu wenye sifa maalum. Akiita ya ayuhannasu pia anakusudia watu, lakini watu mchanganyiko, wazuri, wabaya, watenda mema, watenda maovu, walioamini, waliokufuru, wote wanaingia kwenye insania, wanaitwa ayuhannas. Sasa akiwaita watu kwa sifa ya imani, maana yake huwa anakusudia wale ambao wakiambiwa wanasikia, wakiamrishwa huamrishika, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa jambo wanahamasika, wakionywa jambo huwa wanachukua tahadhari. Hawa ndo waumini. Kwa sababu katika watu kama Allah alivyosema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu kwa ujumla wao unaweza ukawakuta wanaosema tumemwamini Allah na tunaamini siku ya kiyama, siku ya mwisho, lakini sio waumini kweli. Sasa wale waumini kweli, Allah akitumia kauli hii ya ayyuhalladhina amanu, ndo huwa anakusudia kuwapa agizo, kwa sababu wao ndo wanaosikia agizo. Namuomba Allah atujalie sisi tuliopo hapa na jamaa zetu tuwe ni miongoni mwa hao waumini ambao wakiambiwa wanasikia. Allah ameanza hivyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasuli, huwe ni wepesi kuitikia wito wa Allah na wito wa mtume. Idha daakum, wanapokuiteni au wanapokulinganieni, lima yuhyikum, kwenye jambo ambalo linakuwa ni sababu ya uhai wenu, jambo linalokupeni uhai. Jambo linalotupa uhai sio uhai huu tulionao, sababu huu tulionao sasa hivi sio uhai, si sote ni maiti hapa. Hata mtume kaambiwa innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun. We Muhammad, watu wako wanakukimbilizia kifo, wanasema huchukui duru sasa hivi, halafu watakutupa, watakuua. Sasa usishtuke na maneno yao, kufa ni wajibu, we utakufa tu hata kama hawakukuua. Innaka mayitun, anasemezwa mtu aliye hai, lakini anaambiwa we ni maiti. Kwa hiyo na sisi tusijivune kwa maisha au uhai tulionao, sote sisi ni maiti. Uhai wetu huu unakatishwa na kifo muda sio mrefu hapo mbele. Kwa hiyo anapokulinganieni Allah kwenye jambo litakalokupeni uhai, uhai ni ule ambao utakuwa ni wa kudumu, hautakatika tena, wa baadaye, wa akhera. Sasa mko hapa katika maisha haya, nafasi hii mlionayo ni rasilimali muhimu kwa kutengenezea mafanikio ya hayo maisha yenu ya uhakika ya kudumu ya baadaye. Sasa mnaposemezwa, mnapolinganiwa, mkaitwa kwenye jambo linalokuwa ni sababu ya kukupelekeni kwenye maisha ya uhakika, kwenye uhai wa uhakika wa milele, msiwe wagumu, itikieni. Ndo wasia wa Allah, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Allah na muitikieni mtume aliyetumwa kwenu. Idha daakum lima yuhyikum, wakati wote wanapokulinganieni jambo ambalo litakupeni uhai. Waalamu, na hivyo mkiitikia, mkitekeleza maagizo, mkafanya mlioambiwa, jueni kwamba Anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anakagua amali zenu, vile mkitenda, vile mkiitikia. Allah hachukui dhahiri ya mambo kama yanavyoonekanwa, huwa anakagua. Kwa hiyo mkiitwa mkiitikia, mkiamrishwa mkatekeleza amri, pia mnatakiwa mjichunge, mfahamu utekelezaji wenu wa amri au maagizo mnayopewa pia unakaguliwa. Kwa hiyo inaweza tukafanya amali moja sisi ya kheri, lakini tukapata matokeo tofauti. Wengine tukafeli kabisa, wengine wakapata haijambo, wengine wakapata nzuri, wengine wakapata nzuri sana. Kitendo kimoja tumefanya, lakini baada ya ukaguzi na kwa sababu kazi zetu au amali zetu zinapimwa, tutapata results tofauti. Kwa hiyo Allah ndo akatoa hilo angalizo, waalamu, hivyo mkiitwa na mkaitikia, muwe makini, muwe mnafahamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah huwa anakagua amali zenu, utendaji wenu, na mahala anapopatumia kiukaguzi ni baina ya mtu mtendaji wa amali yake na moyo wake. Unafanya hili jambo umekusudia nini? Una maana gani? Kama tunavyoambiwa katika hadithi alivyosema Saidina Umar, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, matendo yote wanayofanya watu watalipwa kwa mnasaba wa nia zao, kwa sababu kila anayetenda jambo huwa anayo nia, huyu katenda hili kwa kukusudia kitu fulani. Kwa hiyo hapa kwenye nia mnatakiwa muwe na ikhlasu nia, mnayoyafanya muyafanye kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah. Kasema itikieni, lakini muwe makini kwenye huko kuitikia kwenu, mfanye kazi zenu kwa kiwango, mjue Allah anazikagua. Kwa hiyo panaangaliwa kiwango cha ubora. Kutenda tunatenda sote, lakini matokeo yatatofautiana kwa sababu ya ubora wa utendaji wa hao watendaji. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun, na mfahamu kwamba leo mpo hapa duniani mnajisikia mko huru, lakini mkiondoka hapa kuna siku mtakusanywa mbele yake. Siku mkikusanywa mbele yake Mola wenu, hiyo ndio siku ya ukaguzi na kutolewa viwango vya ubora wa kazi za watendaji. Akajulikana aliyefanya haijambo, aliyefanya nzuri, aliyefanya nzuri sana, aliyeharibu. Kwa hiyo tuwe makini. Tukiambiwa jambo tuwe makini. Tukiamrishwa tukakubali kutekeleza hilo agizo au hiyo amri, pia tuwe makini vipi tunatekeleza, kwa sababu amali zetu zinakaguliwa na watafaulu wale ambao viwango vyao vitakuwa ni bora, wamefanya vizuri zaidi. Kama alivyosema Allah, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah kaumba mauti, katanguliza mauti, ijapokuwa sisi tunajiona tuko hai, lakini anasema khalaqa almauta, kaumba mauti, walhayata, akaumba na uhai. Mauti, uhai tulionao sasa hivi unakatishwa na kifo. Kwa hiyo ni uhai wa jambo maalum, wa sababu maalum, wa mtihani tu. Walhayata, akaweka maisha hayo ndo ya uhakika ya baadaye, kwa wenye akili wayatafute na wayatengeneze maisha hayo. Kwa hiyo uhai utakaokatishwa na kifo anautumia liyabluwakum, kukufanyieni tests, mtihani. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu kwenye kipindi hichi cha majaribio atafanya vizuri zaidi. Hakusema ayyukum aktharu amala, wala hakusema ayyukum akbaru amala. Hapaangaliwi ukubwa wa amali za watu wala wingi wa amali zao, panaangaliwa viwango. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu kafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wako watu wanafanya chache tu amali zao, lakini zinakuwa za kiwango. Kwa hiyo thamani ya kazi zao inakuwa kubwa mno kuliko wanaofanya amali kubwa kubwa nyingi nyingi, lakini zikawa chini ya kiwango, malipo yao yakawa duni. Tunarudi pale pale, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. Eleweni kwamba Allah huwa hivi mkitenda anakagua, anaingilia kati kukagua amali zenu, baina ya mtendaji wa amali na moyo wake. Maana moyo ndio kiungo cha kufanya mazingatio. Ulikuwa una dhamira gani wakati ulipofanya jambo lako hili? Hicho ndo kinachoangaliwa. Halafu aya iliyofuata Allah akasema, wataku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Aya 25 sura ya 8. Wataku fitnatan, na iogopeni fitna. Walengwa ni waumini ndo walioitwa, wanasemezwa hivyo. Wataku fitnatan, iogopeni fitna. Fitna ni maharibiko, majanga, maafa. Fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikija fitna ikashushwa kwenye jamii ya watu, haitochagua fitna ikawasibu waliodhulumu peke yao. Ikija fitna kwenye jamii haiwatafuti waliokosea peke yao. Fitna ya kijamii ikija inagusa watu wote, mashehe, wasomi, wafanya ibada, wale wafanya maasi, waovyo, wazembe, wote wanakumbwa na fitna. Kuna matukio yale yanayokuja, masaib, kwa mfano maradhi ya kuambukiza, panaingia labda gharika, kimbunga kikali, au mvua kubwa ikasababisha mafuriko. Vitu kama hivi vinaigusa jamii pana. Madhara yake hayachagui ikasema yamfike mbaya tu peke yake, mwema asalimike. Hapana. Na kwa sababu amri iliyotolewa mwanzo tumeambiwa tuitikie, tuwe watiifu. Tukiacha kuwa watiifu, tukiagizwa mambo hatuitikii, hili linakuwa ni kosa. Na kosa hili huwa lazima, ukikosea au jamii ikifanya makosa, madhara ya kukosea kule yatajitokeza tu. Hayo madhara yaliyosababishwa na makosa ya watu, hayo ndio yanokuwa maafa kwa wote. Yakija hayachagui. Wewe kwenye nyumba yako, kwenye kijiji chako, kwenye nchi yako, kuna watu wanafanya maasi makubwa, kabairu dhunubi zinafanyika. Na Allah ametuambia sisi ni umma bora, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Nyinyi mmechaguliwa watu wa Muhammad, watu wa umma wa mwisho, ni umma bora katika umma zilizoletwa duniani kwa maslahi au manufaa ya watu. Na ubora wenu uko pamoja tu. Kuna vigezo vitatu vya ubora: ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, munaamrishana mema, na hivi ndivyo mlivyotakiwa muwe, na mnakatazana maovu, na ndivyo mlivyoagizwa muwe, na mnafanya hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu kwa sababu ya kumwamini Allah. Kwa hiyo imani ya kumwamini Allah ndio jambo muhimu la kwanza. Ndani ya imani ndio yanazaliwa hayo mambo ya utekelezaji wa amri. Sasa kama jamii ipo, maovu yanafanyika, hawakatazani, mema watu wanayazembea, hawahimizani. Maafa yatakayozaliwa kwa kuto kuamrishana mema na kuto kukatazana mabaya yatawasibu wote, wataalamu wao na wajinga wao, mashehe wao na watu wa kawaida, kama tunavyosimuliwa maafa yaliyowafika watu wa umma zilizopita. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Wamelaaniwa wale waliokufuru katika wana wa Israeli kwenye kitabu cha Daudi na kitabu cha Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo wamelaaniwa kwenye Zabur na wamelaaniwa kwenye Injili. Lisanu Daud wa Isa ibn Maryam, maana yake ni lugha zao, sio ndimi zao. Na lugha ni kwa sababu Allah amesema katika sura ya 14 aya ya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, kila mtume niliyemtuma huwa nampa kitabu chake cha mwongozo wake kwa lugha ya watu wake. Kwa hiyo hata mitume waliotumwa kwa Banu Israili, Banu Israili wana kabila 12 na wana lahaja zao, ingawaje wote ni Banu Israili, lakini wana lahaja zao. Kama kuna mtume alikuwa yuko kwenye kabila linaloongea Kiebrania, kitabu chake kitakuwa cha Kiebrania. Kama kuna mtume yuko kwenye kabila la watu wanaongea Siriania, kitabu chake kitakuja cha Kiyahudi, lakini kwa lugha ya Siriania, ili ule ujumbe anaopewa uwe unafahamika vizuri na wale watu wake wa karibu, wawe ni walimu bora wa kuwafahamisha wengine. Sasa wamelaaniwa watu kwenye Zaburi na kwenye Injili kwa sababu ya dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walikuwa wanapopewa maagizo hawayatekelezi, wanaasi. Na halafu wamewekewa mipaka, walikuwa wanakiuka mipaka. Ili msifanye, wanafanya. Ili halipendezi, wao wanalipenda. Ndio sababu wakalaaniwa. Kulaaniwa ni kubaidishwa katika ridhaa ya Allah. Allah anakuwa hayuko radhi na wewe, hakupendi, ndo laana. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu. Hawa watu waliolaaniwa, sababu kubwa ya kulaaniwa walikuwa makosa yanakithiri, hawakatazani makosa wanayoyafanya. Labisa ma kanu yafalun, jambo hili ni baya mno walokuwa wanalifanya. Sasa na sisi tujipime hapo. Kuna makosa yanakithiri kwenye dini, strictly prohibited, yamekatazwa, lakini kuanzia shehe na wengine wasiokuwa mashehe wanayaona makosa na wanayafumbia macho. Hata kusema mtu hawezi. Yanakithiri na kukithiri na kukithiri mpaka yanaonekana ndo kawaida. Na kuna mema muhimu sana yaliyofaradhishwa au wajibu yaliyowajibishwa, watu wanazembea kuyatekeleza. Hakuna anayehimiza hayo mema. Yanadharaulika, yanadharaulika, yanadharaulika mpaka yanafutika katika mustawa wa maisha ya jamii, yanaonekana hayana umuhimu wowote. Sasa yule aliyeleta maagizo yake akasema nataka mfanye hivi na sitaki mfanye hivi, ataridhika? Haridhiki. Maafa ya kufanya kosa hili yakija hayachagui, yatasibu watu wote. Ndio maana Allah akatoa hilo angalizo, wattaqu fitnatan, na kama waumini ogopeni fitna, fitna ambayo ikija, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitowasibu wale waliodhulumu kati yenu peke yao. Haichagui ikasema hii fitna itakwenda kwa wenye kufanya makosa tu, wasio na makosa wataachiwa. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, najueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Akiamua kuleta adhabu yake, adhabu yake inakuwa ni kali. Tunachojifunza kwenye aya hizi ni kwamba sisi ni kama waajiriwa, watumishi. Kuna mambo, kuna kazi, kuna majukumu tumetwikwa. Aliyetupa majukumu hayo anapenda kuona yanahuishwa, yanafanyiwa kazi. Nikitoka hapo niende katika sura ya 22 aya kuanzia 25 na 26. Allah anasema innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi, innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil harami alladhi ja'alnahu linnasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad wa man yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim. Maana yake innal ladhina kafaru, hakika ya waliokufuru, wayasudduna an sabilillahi, baada ya wao kukufuru wanaweka obstruction, wanawazuia na watu wengine.
Yani mtu binadamu kaumbwa, lakini yeye mahusiano, mawasiliano na muumba wake hana. Sasa mimi simtambui huyo Mungu, mimi niko huru na akili yangu na elimu yangu, sina habari na dini. Yeye keshaikataa dini, lakini haridhiki yeye kutokuwa mtu wa dini, anataka ahakikishe na watu wengine hawawi watu wa dini pia. Kwa hiyo yeye kakataa, anawakataza na wengine. Tunao pia watu wa aina hiyo. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, wamekataa muongozo wa Allah Mola Muumba. Wayasudduna an sabilillahi, na wanakuwa wao ni kikwazo cha dini ya Allah kwenda mbele. Wanawazuia watu wasiishi maisha ya dini, wasiishi maisha ya ibada. Wal masjidil haram, wanawazuia na watu kufanya ibada za kumuadhimisha Mola wao kwenye nyumba tukufu, yani kwenye Al-Kaaba. Wakati wa maisha ya Mtume, Mtume mwenyewe alikuwa anasali pale kwenye Al-Kaaba na wakubwa wa Maka wanamzuia. Abu Jahali alithubutu siku moja kumkabili Mtume na akamwambia, we Muhammad, si nimekukataza jambo lako hili, kufanya ibada zako hizi za ajabu ajabu? Walitaka wamfosi afanye zile ibada zao za kuadhimisha masanamu, ndo dini walioikuta kwa wazee wao. Sasa wanaona Muhammad kaja na jambo jipya geni, hawakulikubali na walikuwa wanalipiga marufuku. Kwa hiyo Abu Jahali siku moja akamwambia Mtume, muda mwingi ninakukataza kufanya ibada zako hizi za kusimama ukarukuu na kusujudi chini. Mtindo wako wa ibada unaenda tofauti na ibada za wazazi wetu. Kwa hiyo ninakupa onyo la mwisho, la araaituka tasnau fi'lataka hadha amami, endapo nitakuona tena unafanya vitendo vyako hivi mbele yangu baada ya sasa hivi, la ata'anna ala unuqika hatta tamuta, nitakutimba kwa buti shingoni kwako hapo umesujudi mpaka ufe. Yani hii jambo mimi sitaki kuona. Sasa huyu hajakuambia wewe ufanye, anafanya kwa ridhaa yake mwenyewe. Chuki iko wapi? Kwa nini uwe na nguvu kiasi hicho cha kumzuia? Kwa hiyo wao wamekufuru, wameikataa tauhidi, wamekataa kusema la ilaha illa Allah. Halafu ile nyumba ya Al-Kaaba imejengwa kwa kuadhimishwa Allah mmoja. Wao wanapinga asiadhimishwe Allah mmoja peke yake, tuna miungu yetu mingi zaidi ya 300. Huyu Allah kaleta format yake ya kuabudiwa, anataka aabudiwe hivi. Wao wanasema mtindo huo wa ibada sisi hatuutaki. Nyumba ile kasema Allah, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Wao wenye mji wanasema hapana, hii ni nyumba yetu na sisi ndo wasimamizi. Marufuku hapa kuja watu wakafanya vitu vyao vinavyokinzana na utaratibu wetu wa ibada. Kwa hiyo kafaru wayasudduna an sabilillahi walbaitil harami allati ja'alaha Allahu linnasi sawaa alakifu fihi walbad. Wamekufuru wenyewe, halafu wanawakatalia na watu kuingia kwenye imani ya kumwadhimisha Allah mmoja, na wanaizuia ile nyumba tukufu isiendewe kutekelezewa yale malengo ya kujengwa kwake ya kuabudiwa Mungu mmoja. Allah kajalia ile nyumba ni kwa ajili ya watu wote, watu wote aliyowaumba atawaita pale waende kutekeleza maagizo yake. Hapa ardhini nyumba iliyowekwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah mmoja ni ile Al-Kaaba, na mbinguni iko kama ile Baitul Maamuri ambayo malaika 70,000 kila siku wanafanya tawafu. Mbinguni wanatufu malaika usawa ule ule wa Al-Kaaba, na hapa ardhini wanatufu wanadamu. Mwenyewe Allah anasema ja'alnahu, tumeijalia nyumba hii sawaan al-akifu fihi walbad, wana haki sawa watakaokuwa kwenye eneo hili, wale wakazi wa hapa na waliotoka mbali ya eneo hili wakaja kwa ajili ya kufanya jambo la kumwadhimisha Allah, wana hadhi sawa sawa. Watu wanawazuia wasiingie kwenye lile eneo. Waman yurid fihi biilhadin bidhulmin Mtu yeyote anayetengeneza upinzani akapingana na maamuzi ya Allah Bwana mwenye nyumba ile kwa ajili ya kufanya dhulma tu, hana haki ya kufanya hivyo. Nudhiqhu min adhabin alim, tutamuonjesha adhabu inayouma. Kwa lile eneo ni eneo tukufu na limeandaliwa kwamba watu wote aliowaumba Allah, tena wameitwa hivyo kwa lile jina la nasu, watu waende pale kwa kutekeleza ibada maalum.